Kuhusiana na featuring na Harmonize. Mimi nilikuwa niko kwenye mambo yangu ya binafsi nje na mziki, nikapokea hizo habari kwamba bwana jamaa ameposti akiwa yuko Marekani kwamba nikirudi Bongo mnatakiwa mfanye kazi. Nikasema it's okay, it is his idea. Kwa hiyo kila mtu anaweza akawa na idea yake, ila kwa sababu tu yule pale ni Konde, yuko karibu na yuko kwenye platform, yupo karibu na audience, ni rahisi akisema kitu kufika kwa watu wengi kwa wakati. Lakini wapo watu wengi, wanamuziki wengi wanatamani kufanya kazi na 20%. Yeah. Lakini pengine wakiongea hiyo story kwao inakuwa sio mchongo. Inakuwa ni kawaida tu, bana. Mi hapa sina kiki wala sina mchongo hapa town, hata nikiongea kitu akisikilizwi. Maana hata wiki iliyopita nimetoka kufanya kazi na rafiki yangu Koba, yule wa watu pori. Ila ni kwa sababu sasa hivi hakuna hata mtu mmoja anayejua kwamba Koba yuko wapi, anafanya nini. Ni tabu sana kuigeuza kuwa kwamba hiyo ni story kubwa sana. Sasa kwa sababu nilikuwa niko kwenye mambo yangu binafsi, sikutaka kwanza kuinterfere kwa sababu hayo mambo yalikuwa pia ni serious. Nikasema niamalize kwanza, aidha kama nitapata muda wa kuzungumzia swala hilo nitalizungumzia, kwa sababu usije maana nianza kupokea simu za radio station na kuombwa interview hata kwenye channel fulani fulani. Lakini nilichokuwa najua moja kwa moja nataka niulizwe tu 80-20 umejisikiaje Harmonize alipokuwa anataka kufanya kazi na wewe? Sasa hilo ni swali gani? Mimi nitajisikiaje? Yule ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Anataka kufanya kazi na mimi kwa sababu anajua kabisa kwamba hiyo kazi tukifanya kutakuwa na kitu fulani. Wala mimi haitanifanya kuwa very proud. Naweza nikawa very proud kwa sababu ya kuona kwamba kumbe dogo ananikubali. Lakini siwezi kuwa yani concern zaidi. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kabisa kuwa karibu na hao vijana, kama mnakumbuka, ni Saida Kaloli. Ilichukuliwa nyimbo yake nzima nzima ikatengenezwa, Chambua Kama Karanga. Kilichofuata kwa Saida Kaloli kilikuwa ni nini? Silikuwa tu Chambua Kama Karanga ikapigwa sana, mwisho wake faili likahama kutoka kwa Saida Kaloli likahamia Wasafi. So pengine kwangu mimi hilo watu walikuwa walijui, lakini kwangu mimi hakuna nyimbo itakayochukuliwa kuimbwa na mtu yoyote. Ila tutafanya kazi. Ila ni kazi mpya. Kuna wengine wengi, sitaki kutaja wengi sana, lakini nitataja tu hata wawili watatu ambao nyimbo zao zimerudiwa rudiwa. Wengine wamerudia mpaka nyimbo tatu, wengine wamerudia nyimbo mbili, lakini hakuna hata hatua walopiga. Unaambiwa kaa na uwaridi unukie, lakini kuna maua mengine sio waridi kama mnavyoamini. Ni ile tu trick ya game inapokwenda, jinsi gani watu wanatakiwa kuishi. Yeah, lakini kama nikimtazama katika jicho la kama mwanamuziki mwenzangu, ni wazo zuri. Hata mimi pia najisikia kufanya naye kazi. Na tupo katika hatua hizo, tutafanya au tunafanya, watu wataipokea kwa sababu mashabiki zetu tayari tumeshawaahidi. Yeah. Kwa hivyo vitu vingine vingi tunavyoviona tunaviona tu juu juu, hatuvijui ndani wake. Alafu kitu kingine nisingependa mimi eti katika watu watatu au wanne eti nibaki na mmoja. Bora niwakose wote. Sijui unanielewa. Maana kuna watu walikuwa wanaanza kutazama 20 sasa ni chawa mpya. Ni chawa anayefuata sasa. No. Tutakutana kwa kazi, tutafanya kazi. Na itakuwa over. Au itakuwa na muendelezo kwa ajili ya kazi hiyo itakuwa ilikuwa ya kwanza. Lakini hakutakuwa na big chawa hapo. Yeah. Kwa sababu mimi katika uhalisia ukiniuliza katika hawa huyu na huyu na huyu na huyu nampenda nani? Mimi napenda wote. Napenda kuwasupport wote, napenda kuwatazama wote vizuri. Kwanza sipendi hizo kelele.
Tena isitazamwe kama mimi sasa nitakapokuwa nimefanya kazi na Diamond na Harmonize, basi maana yake sitakuwa na ukaribu na mtu fulani au mtu fulani sitaongea naye au mtu fulani sitamsikiliza. Hapana. Wanafanya yao, mimi nitafanya yangu. Ndio maisha yalivyo hivyo. Mimi siamini katika mziki unavyoendeshwa sasa hivi. Mimi naamini katika uandishi bora na uimbaji bora. Naomba kwa leo niishie hapa, lakini nitawaruhusu watu nyinyi mlionizunguka kama mtakuwa na maswali yenu. Kwa sababu tukitoka hapa sitataka kamera yoyote kukaa nayo pembeni, sijui kuongea njoo hapa, sijui na interview yangu tofauti. No. Yeah. Kwa kama una swali unaweza ukauliza, kama una jambo unataka kuongea unaweza ukaongea, kama una wewe unaweza ukanifafanulia jambo, ukanielewesha jambo pia, it's okay. Yeah, no one, hakuna wakamilifu wenyewe wanasema.
Maswali hapa. Na maswali kama manne hivi. Nikuulize swala la kazi za wasanii kuuzwa bila wao kupata manufaa. Ulikuwa wapi kipindi chote hiko mpaka leo hii ukaja? Lakini pia una nguvu gani nyuma umeipata mpaka umeamua kuanzisha hii movement?
Maswali yako ni mawili.
Yeah. Maswali moja.
Mimi nipo siku zote, lakini ukikuta kuna sehemu kuna shamba, hata kama alilimiwi na mwenyewe, hujaambiwa ukalime wewe. Sijui umeelewa eh?
Yeah.
Yaani kukaa kwangu pembeni hakukunifanya niwe sina haki kwenye kazi zangu, au kuchelewa kuingia katika hayo mambo hakukunifanya eti nimetoa, hakukumaanisha kwamba nimetoa ruksa ya mwizi yoyote anaweza akaiba kazi zangu. Nafikiri swali hilo nimelijibu. Kuhusiana na nguvu gani nilionayo, wewe kuna siku ushawahi kuniona niko weakness mimi? Wewe ushawahi kuniona mimi niko dhaifu hata siku moja? Mimi unijui nikiwa nacho, unijui nikiwa sina. Kwa hiyo mimi sinaga udhaifu kwenye maisha yangu.
Yeah.
Ninayo nguvu lakini pia ninauelewa. Najua sasa hivi naweza nikafanya nini ili mradi nimkamate huyo mwizi wangu.
Sawa.
Ya, pengine. Au ninayo nguvu ya kumfikia mwizi wangu sasa hivi. Ya, tofauti na kipindi hicho. Kipindi hicho hata aliyekuwa anapiga muziki wangu nilikuwa simjui. Yaani yule DJ anacheza muziki wangu radio nilikuwa simjui. Japokuwa nilikuwa mpaka nikafika kuwa na mwanamuziki namba 1. Lakini sikuwahi kumjua nani aliyekuwa anapiga muziki wangu kutokana na gaps. Mimi nipo huku, niko busy na hiki, niko busy recordings, niko busy kwa mashow, niko busy na nini. Wapo watu wanaoendesha hizo kazi.
Sawa.
Yeah.
Okay, kwanza nikupe pole kwa changamoto ya majina ya watu maarufu kuweza kutumika vibaya na watu wengine kwa manufaa yao. Unafikiri tunawezaje kuweza kukomesha hii hali ukiwa kama watu maarufu kama nyinyi majina yenu yanatumika?
Haya majina kwanza yanasajiliwa. Sijui unaelewa. Majina yote, iwe jina lako la biashara, kama majina ya biashara mara nyingi huwa yanasajiliwa. Kwa hivyo ukomeshaji wake ni simple, kwa sababu kama wewe una usajili wa jina lako au akatokea mtu mwingine, na nimeshakuja hapa leo kutoa onyo tu, kuambia tu kwa kikawaida tu bila kutake action yoyote, yani kusema tu. Kwa sababu kama utashindwa kusikiliza ukataka sasa wewe uje uwe miongoni mwa wale watakaokomeshwa, ndio utakutana na kile kitakachokukomesha. Kwanza ni sheria ndio tunayetegemea kabisa, hiyo ndio itakayokomesha. Ya, kwa sababu tunao watu wengi kuanzia sekta hizi zetu sisi wenyewe wanamuziki na chama chetu cha sanaa mpaka kwenye serikali, maanake tunayo waziri ambaye ana dhamana hiyo, sijui unaelewa.
That's true.
Kwa hivyo kukomesha hilo swala ni simple tu.
Sawa. Okay, naweza nikamalizia na hili swali.
Yeah.
Mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nafuatilia sana kazi zako na hata Harmonize aliweza kupost kupitia Insta story, nilifurahi pia kwamba my brother anaweza kapata collaboration ikawa kali sana. Leo umesema kwamba Harmonize hakuweza kuwasiliana na wewe katika ufanyaji kazi kama sijakupata vizuri. Sasa kwa mimi ninavyoona, unafikiri ni kutengeneza attention kwa hii albamu yake kuweza kuitoa ili watu waweze kufuatilia zaidi, au unafikiri
Wewe umesikia hapa mimi nataka kutengeneza albamu?
I mean yeye alivyoweza kutoa albamu yake, yeah.
Ah, yeye. Iko hivi. Kwanza sijasema kwamba Harmonize hatukuwasiliana.
Yeah.
Labda kama wewe ulinukuu hicho kipande, sijui ulikinukuu wapi. Isipokuwa mwanzoni kulikuwa kuna kitu kama hicho cha kutokuwa tumewasiliana, lakini yeye akawa anaonekana kama vile Yuko yani kama vile yeye anapata mawasiliano sehemu fulani.
Ana interest.
Ndipo hapo nilipogundua kwamba kuna real anayejiita real lakini ni real fake. Yani ni true lie. Unajua maana true lie? True alafu lie. Yupo alikuwa real fake. Kwa hivyo yeye ndo akawa anawasiliana naye, nikajua tu moja kwa moja anakompeleka huyu ni kwamba ile mdogo wangu mimi, yani anajifanya 20 sasa huyu. Mdogo wangu mimi, unajua kutoka hapo mpaka hapo kote mafuta, fanya mpango wa mafuta. Sijui yani maana yake lazima tu atakuwa anaongelea vitu vile vidogo vidogo vya kijinga ambavyo ndio vingekwamisha pengine hata ufanyikaji wa hiyo kazi yenyewe. Lakini bahati nzuri tukaweza kulimaliza hilo kabla. Yeah, na alipigiwa simu pande zote mbili huyo mtu na hata akabadilisha jina, akafuta na hiyo akaunti, na sasa hivi tumeshafanya mawasiliano, watu wasubiri kazi tu.